Yes, leo tunaenda kutumia vipimo vyetu hivi hapa, vipimo vya gauni. Kuna bega, kuna kifua, kuna tumbo, kuna kiuno, kuna half ya 16, alafu kuna ya 18, alafu kuna hips 40, kuna half ya hips hiyo tunairuka, alafu kuna urefu kuna chini ya hips 38, urefu wa gauni ni 52 mkono. Mkono tutajua tunapima ngapi baada ya kumaliza. Haya, tuanze darasani.
Twende.
Tunaenda kujifunza nguva, aina nyingine ya nguva. Kwa hiyo sasa vipimo vyetu nimeshaweza kuonyesha. Kwa hiyo hapa naenda kuweka kuweza kupima. Tunaanza kwa sababu hafu tumesema hafu ni 16. Kwa hiyo nitachukua tepu yangu hii nitaitoa 16 huku. 16 nitaitoa, nitaweka alama hapa. Na maana kwa vile tunaanza kupima kipande cha chini, nitaweka alama hapa. Nimeweza kukunja mara moja, nimekunja mara moja hivi, mara moja. Kwa hiyo sasa tumekunja mara moja. Yes. Utachukua rula ulivyokuwa utakuwa umetoa 16 yako, utapiga mstari hapa, utapiga mstari. Ukipima hapo umeitoa 16. Hii ni kipande cha juu, yani hapa tumekuwa tumetoa kipande cha juu, hafu yetu ni 16. Tutapima hafu nyingine ambayo itakuja 18. 18 ukiongeza 1 2 3 unaongeza inchi 3 hapa. Hili ni kiuno. Hichi ndo tunaita kiuno, hafu ya chini, hafu ya jumla, kiuno. Utapiga mstari mwingine hapa, mstari wa pili huo. Kutoka hapa kwenye mstari wa pili mpaka kwenye hips ni inchi 9. Kwa hiyo tutaweka alama hapa kwenye inchi 9, alafu tutapima inchi 9, tutapima inchi 9, tutachora. Hiyo ni ya hips. Alafu tukitoka hapa mpaka chini ya hips hapa, hafu ya hips tutaweka inchi 15. Tutaweka inchi 15, lakini mteja unaweza ukampima ukaangalia kwamba hips lake kutoka hapa kwenye hips mpaka sehemu ambayo inatakiwa ianze kukata ni ngapi. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe. Hapa nitaweka 15, nitachora. Hii ni hafu ya hips. Unaweza ukatoka hapa juu mpaka hapa ukakuta 18, au unatoka kwenye mstari wa pili hapa mpaka hapa ni 15. Ni wewe utakapokuwa umeshapima. Ila ni vizuri kabisa ukampima mteja wako ukaangalia kutoka hapa kwenye kiuno, kiungio mpaka chini ya hips ni ngapi. Utapata majibu na utapima nguo yako vizuri. Hapa chini ya hips ndio tunakuja tunaitafutia nguvu, kwa sababu nguvu yetu haitomwaga sana. Haitomwaga sana, ni ya kiasi tu, kwa hiyo haina shida. Nitaenda kupima tumbo la juu. Nitaenda kupima tumbo la juu. Tumbo la juu. Tumbo tumesema tunapima 30 na 32. Kwa hiyo nitapima hapa 32, nitapima inchi 8, nitaweka alama, nitaongeza ya kushonea inchi 2, nitaweka alama. Nitakuja kwenye tumbo la chini. Tumbo la chini tumesema ni 33 ambao tumesema ni kiuno 33. Kwa hiyo tutaweka 8 na nusu ili siweze kutusumbua. Tutaweka 8 na nusu, tutaongeza inchi 2 za kushona. Tutakuja kwenye hips hapa. Hips tumesema hips ni 30 na hips tumeweka 40. Hips tumeweka 40, alafu tunapima inchi 10. Tunapima inchi 10 hapa, tunaongeza inchi 1.5 kwa ajili ya kushona. Tunakuja hapa. Hii hapa ya hips tunaweza tukashuka nayo hapa, lakini tukapunguza labda inchi 1, tukapima inchi 9. Inchi 9 tukaongeza inchi 1 ya kushonea. Kwa hiyo ukichukua rula hii utachora hivi, utaichonga, kuja kwenye hips hapa, ukija kwenye hips utakuja ikunja mpaka hapa.
Hii nguva haijamwaga sana. Kwa hiyo hapa unaweza ukaimwaga unavyokuwa umetaka. Utapima urefu, utatoa hafu kama kawaida 16, 16 tunaitolea hapa. Urefu wetu ni 52, 52 ni hii hapa, 52 ni hii hapa. Utaongeza ya kushona, kwa hiyo utaweka 53, 53 ambayo ukija ukipima kutoka hapa mpaka hapa kwenye tunapata 38. 38 tunapima na huku pembeni 38 tunaipata ni hii hapa. Tutachukua rula, tutanyoshea hapa mpaka huku. Kwa hiyo hapa tutaimwaga sasa, tutaimwaga kiasi kwa sababu ile haijamwaga sana, kwa hiyo tutaimwaga kiasi chake ambacho tutatoka hapa, tutaimwaga kiasi ambacho haitakiwi imwage sana. Tutaimwaga, tutaimwaga, tutaimwaga mpaka hapa. Kwa hiyo itakuwa inatoka hapa inaenda inaenda inamwaga mpaka hapa. Ile ya nyuma ndo itamwaga kidogo kwa sababu ile ya nyuma ndo inatuletea mvuto. Hapa ni ruksa kukata sasa. Ruksa, mstari wa kushonea ni huu hapa. Huu hapa. Kwa hiyo hips yetu ni hii hapa. Vipimo vyetu vipo humu, hii tumeongeza ni kwa ajili ya kushona. Kwa hiyo hapa nitaenda kukata sasa. Nitakata hivi. Nitakata. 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 Nitakata mpaka hapa na huku nitakata. Yes. Unaona? Kwa hiyo hii hapa tumeweza kutoka. Ukitaka imwage vizuri, huku unaweza ukaitanua unavyotaka. Yaani kuanzia hapa chini ya hips mpaka huku utaweza kuitanua mwenyewe utakavyokuwa umetaka. Lakini hiyo kwa vile haijamwaga sana, ndio maana tumeitanua tu kiasi. Kwa hiyo hapa tunaenda kupima kipande cha nyuma. Tunaenda kugandamizia ili tupate kipande cha nyuma. Haya, tunaenda kukata sasa vipande vya nyuma viwili. Nitakunja tena mara moja hivi. Hiki nitakunja kikubwa kwa sababu hii inatakiwa imwage kidogo, iongeze upana. Hii tunaongeza upana. Ongeza upana. Kwa hiyo nitachukua hiki, nitaweza kukigandamiza kwa hapa. Nitakigandamiza kwa hapa. Kwa hiyo nitakigeuza hivi. Nitakiweka hivi, naweza nikakiweka hivi au hivi. Kwa hiyo vyovyote vile kinaweza kikawa kinakaa. Sawa? Hiki ni kipande cha nyuma. Kwa nitaacha nafasi. Hii nafasi itakuja, mimi nitakuja nimwagie huku ili hii hapa imwage, kwa sababu hiki ni kipande cha zipu. Huku nitamwaga kidogo kutoka hapa mpaka hapa, afu na huku nitamwaga kama kawaida. Nitachukua rula, nitachora mistari yangu. Na huku kwenye urefu nitachonga hivi. Kwa hiyo hapa nitatoa inchi moja, nitatoa inchi moja ya zipu hapa. Na hapa nitakuja niweke inchi moja, inchi moja, moja hapa na hapa inchi moja. Kwa hiyo inchi moja hii kwa ajili ya zipu itatoka hivi mpaka hapa, itakuja mpaka hapa. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka huku ndo nitaweza kutanulia hii ili simwage sana, kwa hiyo nitaitanua tu kiasi. Kwa hiyo kama kitambaa chako ni kikubwa unataka imwage, huku kitandika kikubwa ili uweze kuitanua mwenyewe unavyotaka. Kwa hiyo ni ya nyuma hii, nitaitanua inavyo, nitaitanua tu kiasi. Nitaenda kulinganisha kukata sasa. Nakata hivi. Kata hivi, hips na chonga. Kuja uchonge na hapa. Nitaikata hivi.